What's up, guys? Welcome back to our space, manze, Generation Z Unplugged. And today we are going to talk about self-harm. I go by the name Tosh.
And I go by the name Spiffy.
Yeah, so what is self-harm, Spiffy?
Self-harm basically ni any behavior
Yeah. Uh-huh.
that causes you pain or injury
Hmm. Eh.
while you're trying to relieve yourself from heavy emotions. Eh?
Lakini okay.
Mm-hmm.
So mtu anajiumiza njo asikie vizuri.
Unajiumiza ndo at least urelease to stress uko nato, una get?
Eh, hii nayo yenyewe mi yake.
Eh.
Okay.
So hii ni time wase
Eh. Niambie juu mi sijaiona msee mwenye anajiumiza kujibamba.
aingoja ujaiona mse akipiga ngumi wall?
Kwa nini? Naonanga wale kwa movie ndio naonanga msee kama amejam. Ah!
Eh, ku, ku, kuji nini okay, si like kujibamba kujibamba, like una
Sasa lakini hiyo haikuangi kujibamba. Hiyo ni kaa anaonyesha sasa si but ana feel poa. Like after
juu ana release stress na kugonga hiyo wall, una get?
so akigonga wall anasikia tu at least ni kaa mechanism ya
Anatulia. Hiyo uchungu inafanya ya kujituliza.
kutuliza ka wow, yeah.
Eh. Yeah.
Yeah, anapiga kitu.
Wase wengine hujichoma. Unapata msee ako na candle, anajichoma mkono ama hey,
Are you for real? For real, for real.
for real, for real. Aya, kuna mademu jikata wrist huku kwa mapaja.
Ehe. Hiyo like ya risk najua, but najuanga ni ile attempt ya kunini suicide.
Kuna mpaka suicide.
But si
Ah, kuna sasa wenye yani unajikatkati.
ama ile ya kitambo ile yenye watu walikuwa wanajichora na compass, na ni compass ama ni compass tattoo.
Ah, chana hiyo ilikuwa ujinga, hiyo ilikuwa kitaka tattoo enda tattoo shop.
Uchinga, uchinga man.
Sasa tusha grow up, tusha grow up.
Ah, lakini hiyo ile ya kitambo, ile ya kitambo ndio ilikuwa poa, but mimi sijaichora. Mimi was so afraid. Mimi ni mtoto mwoga sana. Yeah, kijana mwoga.
Tuko wengi, tuko wengi.
Yeah, but okay. Aha, endelea kuniambia because you are educating me today, because me this one I don't know about it.
Then kuna let me tell you now.
Yes. Tell us with the other people, eh?
Kuna wase hutoa brows, yani nywele iko anywhere. Si unajua ni uchungu.
Nichungu kweli, acha nijaribu.
Ni tu na unajaribu.
Ndio nimetoa, si uchungu.
That is self harm. Ni uchungu by the inakuanga uchungu.
Si. Labda baadaye. Kuna watu
Mpaka nywele ya kichwa. Imagine ukichukua strand moja unajitoa.
ya kichwa ni uchungu.
We, ama ndevu.
Ya kichwa ni uchungu by the way.
Hebu jaribu ndevu.
Sina ndevu. Director wetu ndio ako na ndevu, so
Emojis.
niko na mustache.
Na, mu?
Mustache, mustache.
Yeah. Then kuna wase who pick scabs.
Yeah? Scabs ni sasa scar ya kidonda yenye kama umejigonga by the way, ka kitambo tukicheza msee ulikuwa nayo alafu unaanza kujikuna.
Ni wound ina clot.
But hiyo inakuanga iche, but sasa unatoa hiyo ile ya
Unatoa ile ya chu, eh?
kadamu kanatoka.
We!
Unasikia utamu alafu unabambika.
Natulia. Ka uchungu.
But I think mimi nimeifanya hiyo because kitambo like kwa kidonda unaanza kugwara huku kando, unagwara kando ama nini.
Okay, kuna venye ni kaichi, yes.
Alafu sasa unaona ukiichi hivyo,
Lakini umse hatoi ati kupeel tu vizuri.
so like okay, mimi nakumbuka nilikuwa na iko ichi, but sasa unatoa, sasa inafika time unataka tu
Aha. But si unatoa carefully. Ndo isitoke na nyama extra, eh?
lakini careful. Damu unaanza kufanya hivi pole pole.
We.
Lakini sasa jamaa anatoa tu.
Yeye anatoa tu. Ni fun kwake.
Wananitishia maana kama
Okay, si like fun but si fiti.
si fiti tu wenyewe.
Then kuna wase hukunywa dawa tu. You overdose medication.
Like addicts wa dawa overdose. Watu waogopi kukufa.
Ni stress utatoa ama ni kuanza kutambua ati utakufa ama utakufa.
Ama wewe mie okay. But nasikia kuna like hiyo cycle venye ina happen.
Kuna cycle by the way. Haya, ndio hii cycle sasa. So tutafute kama cause moja ya kitu inaweza fanya uji self harm. Example moja ni bullying.
Bullying, umebuliwa. Watu wote wamepitia bullying.
So when you're bullied, you get emotional suffering.
Aha. True.
Yani hii ni ile point.
Uko na tu stress tu, eh? You know.
Aha.
Then kuna emotional overload.
Overload.
Yeah.
So zimezidi sasa.
Yani huwezani.
Like ile yenye hata ulikuwa hadi wamekwambia manze kuwa mwanaume kama boy, lakini huwezi juu the more unakuwa mwanaume, the more this guy bado anakubully, semekani chuo ama nini.
Yani it's too much. Eh, huwezi kuwa hiyo mwanaume. Eh? Eh, una get.
Aha.
So, una panic afterwards. Yani you don't know what to do.
Eh, because ni kitu inarika.
You have no solution for this.
Aha.
Yani the only thing you can do sasa ni self harm.
Aha. Ni self harm.
Eh.
Because labda umetry kwenda kumsema, najua the more unamsema the more pia unapata nini.
Eh, unakaa tu kafala yo sijui nini, eh, una get.
Eh, unakaa snitch nini, so huwezi endea huko. Aha.
Sa hapa ndo una self harm pekee ndo the only solution you have.
The only solution, juu hakuna msee mwenye anakusikia,
Eh, hakuna mse, hata hakuna mse unaweza ambia.
unaweza ambia pia, si ndio?
Eh.
Aha.
So after self harm, hizi sasa ndo zile unajikatkat, unapiga wall ngumi.
Mhm. So ndio unafika hiyo stage ya hiyo
Eh, we ndo eh.
kujiumiza sasa for relief.
Yes, hii kitu si freshi.
Si fresh sana. Aha.
So hapa ndo una get relief to temporary. Eh?
Eh, ile short lived, si ati ni kitu yenye itakusaidia for always.
Eh, eh, eh.
Aha.
So afterwards uko na mascars, umefeel uchungu yote.
Aha. Aha. Chungu yote
Sa hapa ndo unaibika.
unafeel manze yenyewe hata.
Uko shameful, eh?
Aha.
Ama uko na kale ka grief ka sasa
Mbona nilifanya?
mbona nilifanya hivi? Eh?
Then hiyo pia inaweza lead to unaanza sa another cycle ingine tena.
Unaanza tu cycle ingine, una get, unarudia tu hiyo cycle.
Ah, na get. Aha.
Aya, so hii kitu si fiti, si poa.
Si poa, yeah.
Self harm is not good.
Yeah, manze na okay, our advice, not really a solution, but our advice ni try to share out.
Try to share. Share your issues.
Manze, like share issues, bring your friends close, ama just find someone unaweza trust, umwambie like what you're going through, because it helps.
Mm. Mm.
Unajua problem shared ni half solved. Kitu kayo wanasemanga hivyo wazungu.
Eh, half sold. Yeah. Eh, wazunye, eh?
Walawi. A problem half shared is half solved.
It's half sold.
Yeah, so just be able to share, manze. Usikufe kikondoo.
Aki.
Share out.
Usikufe solo.
Juu the more una harm yourself, manze, unajiharibia manze.
Eh.
Unajiharibu tu mwili yako manze, unajiumiza na alafu umeona ni something, ni cycle.
Unajiumiza. Hey.
Si ati itaisha, because after hii utatafuta another reason ya kuendelea.
Utaendelea. Mm-hmm.
Na inakuwa kaka drug, inakuwa ka addict, kitu ka hiyo.
Kama uko na shosho yako hapo, mwambie shosho, mi kuna hii kitu ina happen.
Anybody mwenye tu una trust manze, songa.
Kama ni mode, we mwambie.
Ka una trust.
Kama ni Arif, Arif tu, Newto. Ai, kuna venye
Mi niambiange, mi I always listen. People know I always listen to your problems.
eh?
Yeah, I'm a good listener.
Mm-hmm.
So yeah, just find someone manze mwenye una trust, mwenye uko sure manze atasikiza.
Atakusaidia.
Hata saa zingine mtu hataki kusaidiwa, labda tu hiyo unajua ile tu kuambiwa asikie tu, unajua at least atoe tu kwa roho.
Eh.
Ukipata tu msee mwenye unaweza ambianga tu na ako ready ku accommodate, kukusikiza, uko tu sawa manze.
Eh, kukusikiza. Eh? Eh.
Thank you so much for joining us today manze. Tupatane on our next episode ya Generation Z Unplugged manze. Peace out.
Na usijiumize.